Kwa njia tofauti. Kuna waliochagua kwenda makanisani, wengine kwenye maonyesho ya fataki na wengine pia katika mikahawa ya densi. Viongozi wa siasa pia hawakubaki nyuma katika sherehe hizi. Lofty Matambo alizuru maeneo tofauti na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mkesha ambao wengi waliusubiri kwa hamu mno, bila shaka kote ulimwenguni, mkesha wa mwaka mpya. Na hapa nchini Wakenya wa tabaka mbalimbali waliamua kuvuka mwaka aidha makanisani ama katika tamasha za mziki wa Injili.
Kwa nini nimekuja hapa? Kwa sababu nataka huyu mtoto amee katika dini ya Kikristiano.
I like this atmosphere better than the other atmosphere.
Wasanii waliofika kuwatumbuiza mashabiki wao pia hawakukosa ujumbe kwao.
Niko hapa kusherekea na ninapotizama vijana wakiimba, kushukuru Mungu, kuinua mikono yao na hata wakichezea Mungu, moyo wangu unajawa na furaha kujua ya kwamba injili ambayo tumeieneza kwa miaka mingi, watoto wetu wameikumbatia na itazidi kuendelea.
Na viongozi nao hawakuachwa nyuma katika kukaribisha mwaka mpya makanisani, na huu kwao ndio ulikuwa ujumbe kwa taifa zima.
Our unity and shared values have held this nation together and pulled it through its toughest times.
My administration will pursue a theme of reconciliation and unity towards inclusive growth. We must avoid parochial and divisive politics and embrace a national culture that will define us positively in the next 50 years and beyond.
Kwingineko ilikuwa ni raha kwa kina mama hao waliojaliwa kupata watoto salama salmin kwenye shamra shamra hizi za kuvuka mwaka, na bila shaka kwao hii ilikuwa ishara kamili ya baraka za mwaka mpya.
Sana kwa kupata mtoto mwaka mpya.
Maonyesho ya fahali pia yalifanyika katika kaunti ya Kakamega. Wafungwa na hata watoto wasiobahatika maishani pia hawakusaulika katika sherehe hizi za mwaka mpya. Ni wazi kwamba Wakenya hawa wameamua kuyazika ya mwaka jana japo magumu na kuyakaribisha mapya, huku wakielewa fika kwamba penye mawimbi ndo penye mlango, mlango wa mwaka mpya. Lofty Matambo, KTN Leo.